Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika kipindi chetu hiki cha Mlima wa Moto. Siku ya leo nataka nizungumzie tu kuhusiana na semina ambayo ilifanyika katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni "B". Semina hii ilikuwa inahusiana na ilikuwa inaenda kwa jina la MID YEAR CROSS OVER. Ambapo watu wengi waliweza kufika mahali pale kwa ajili ya kuombewa. Watu wengi walifika mahali pale kwa ajili ya kupokea upako kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Bishop Dunstan Maboya. Katika semina hii, clip hii inakuonyesha tu kuhusiana na jinsi Bishop Dunstan Maboya alivyoweza kuwaombea watu wenye matatizo mbalimbali, na kuna mambo mengi ambayo yalitokea katika semina hii, ikiwepo mojawapo na kipindi cha maombezi. Kwa siku ya leo nataka nikuonyeshe tu kile kipindi cha maombezi ambapo Bishop Dunstan Maboya aliweza kuwaombea watu wenye magonjwa mbalimbali na watu mbalimbali waliweza kupokea uponyaji wao. Kwanza kuna dada mmoja aliweza kupona kansa ya koo na mwingine aliweza kupona kansa ya tumbo. Ni kaka mmoja alipona kansa ya tumbo ambayo ilikuwa inamsumbua kwa muda mrefu sana. Na pia Dunstan Maboya aliweza kumwombea mtoto mdogo ambaye ana single cell, na huyu mama inaonekana ni wa dini tofauti, sio jinsi alivyovaa yale mavazi inaonekana ni wa dini tofauti. Kwa siku ya leo unaweza kuwaona hawa watu wawili ambao nimeweza kuwazungumzia kuhusiana na matendo makuu yaliyotokea katika kanisa la Mlima wa Moto. Karibu sana na ungana nami kuona kitu gani ambacho kilitokea katika semina hii.
Mfano mmoja, kuna mtu umekuja hapo unaumwa na kansa, hebu weka mkono wako juu. Yule ambaye amekuja anaumwa na kansa, naomba mkono wako weka namna hii. Narudi kutoka mbali, e Bwana, sasa unikaribishe sasa narudi. Narudi, O Jehova, kutoka mbali, e Bwana, sasa unikaribishe sasa narudi. Kuna jambo la kiungu linakwenda kutokea. Kitendo chako hiki, Mungu anakwenda kubadilisha historia yako leo. Ninakwenda kuanza upya.
Nakwenda kuanza upya.
Ninaomba ukaingilie kati.
Naomba ukaingilie kati.
Hebu sema, ee Mungu, ninaomba unibariki, ukanirehemu, sitadanganyika tena. Ninaomba neema yako inayolinda mitume na manabii ikapate kwa juu yangu, na mimi ukanirehemu, ukanisamehe katika maeneo yote niliyokosa, lakini kuanzia sasa ninaanza upya. Ee Mungu unirehemu. Ninatangaza kuwa mwaminifu. Tulia tu pale. Amen. Niangalie tu mbele mara moja. Kuna kitu kinakwenda kutokea kwako wewe. Haya maombi nakwenda kuomba Bwana anakwenda kuondoa, na hata kama ulikuwa na kitu kimejificha kinaondoka. Amen. Nani umwambie?
Hebu angalia huyu dada ambaye alikuwa anasumbuliwa na kansa ya koo ambayo imemsumbua kwa muda mrefu sana, na aliweza kupona pale alipoweza kuombewa na Bishop Dunstan Maboya.
Dada yangu ni nini zaidi?
Huyu mtoto alikuwa ana sickle cell.
Aha. Siko sawa. Asante.
Ana sickle cell.
Hebu mlete tu, nataka nikupatie. Usilie, usilie. Amen. Basi basi, mshikilie tu, mwangalie vizuri. Mwangalie vizuri. Mwanako huyu mbele zako, Mungu kambariki. Inakwenda kuilaani sickle cell. Haina mamlaka juu ya mtoto huyu. Na kila laana ya sickle cell ninaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima juu ya mtoto huyu. Hakuna laana yote ya kutoka upande wa baba yake mama yake itakayomtesa mtoto huyu. Mtoto huyu akapata kuwa huru kutoka kwenye sickle cell. In Jesus name, amen. It is done.
Nataka nikuombee baraka. Simama mpaka pale nyuma. Rehema, kwa sababu Mungu, kwa hili ninajuta, kwa sababu nataka nikuone mji
Kama ulivyoangalia huyu dada alivyoweza kushuhudia pale, kwa sababu kile kitendo kilikuwa kinafanyika pale pale, ni sio kwamba naenda sehemu fulani, ni pale pale anamwombea anaweza kupokea uponyaji. Hebu tuangalie sasa huyu kaka ambaye naye amesumbuka kwa muda mrefu, amezunguka huku na huku bila majibu, lakini alivyokanyaga tu katika kanisa la Mlima wa Moto na aliweza kukutana na mtumishi wa Mungu Bishop Dunstan Maboya, aliweza kuombewa akaweza kupona kansa ya tumbo. Tumbo lilikuwa linamsumbua kwa muda mrefu sana, lakini alipokuja kuombewa katika kanisa la Mlima wa Moto aliweza kupokea uponyaji wake na sasa ni mzima kama utakavyomuona hapa akishuhudia.
hapo.
Kansa ya tumbo.
Kansa ya tumbo. Jina la Bwana libarikiwe. Nikwambie kitu, nisikilize, wagonjwa wengine wote tutaombea baadaye, lakini nataka ulione hili ndio ujue kwamba mbingu imekufungukia leo. Ndugu yangu unaitwa nani? Paulo. Sema waligundua nini una kansa?
Ndio. 2014 mwezi wa 8 nimeenda kapima Regis, kuta ndani kuna vidonda
Aha, 14. Aha. Weka mkono. Unasikia maumivu sehemu hiyo?
hadi huko kote kote.
Haya, regions cancer. Haya wakina Tomaso wote angalieni.
Kuanzia leo nimesikia neno lako, natangaza kuwa mwaminifu.
Nimelisikia neno lako. Ninatangaza kuwa mwaminifu. Nimeelewa tofauti ya sadaka na fungu la kumi.
Nimeelewa tofauti ya sadaka na fungu la kumi, na ninaelewa jinsi gani ya kumpa heshima mchungaji wangu Dr.
Na ninaelewa jinsi gani ya kumpa heshima mchungaji wangu Dr. Gertrude.
Gertrude.
Ninasema asante.
Nimesema unisamehe kwa uzembe wote uliokuwepo, lakini kuanzia sasa nitakuwa mwaminifu katika zaka.
Unisamehe kwa uzembe wote uliokuwapo, lakini kuanzia sasa nitakuwa mwaminifu katika zaka. Ee Mungu unirehemu.
Ee Mungu unirehemu.
Baada ya hapo niseme nini? Ni mumpe tu hongera. Bwana amekuponya.
Hamna.
Hebu piga picha. Hivi nyinyi mnaona mambo haya lakini. Sasa utarudi tena Regents alafu utamuona Lukmani.
Amen.
Umeshamuona jinsi Mungu anavyofanya matendo makuu katika kanisa la Mlima wa Moto. Wewe ambaye uko mbali, uko mikoa mbalimbali au uko katika maeneo mbalimbali, tunakukaribisha sana sana katika kanisa hili kwa sababu tunaona Mungu jinsi anavyofanya mambo makubwa. Sasa tumwangalie huyu dada ambaye alikuwa anasumbuliwa na kansa ya koo. Kwa muda mrefu koo ilikuwa linamsumbua, amehangaika huku na huku bila majibu, ametafuta huku, ameenda kwa waganga, ameenda kwa wapi, lakini hakuweza kupata majibu. Alipokanyaga tu katika kanisa la Mlima wa Moto na kushiriki katika ibada semina ya MID YEAR CROSS OVER 2017, aliweza kupokea mponyaji wake. Hebu tumwangalie huyu dada anavyoombewa na Bishop Dunstan Maboya.
Inaonekana ana kansa hapa.
Una kansa kwenye koo?
Lakini sijawahi kwenda kuna nena, naenda tu kwenye maombi.
Wewe nijibu siku moja, una kansa ya nini?
Oh.
Sasa si ndio ulipimwa hospitali gani?
Muhimbili.
Wewe mafungu ya kumi, umenielewa ninachosema?
Kweli.
Kongo, kutokuwa mwaminifu katika zaka.
Mungu, kutokuwa mwaminifu katika zaka.
Ninaomba huruma yako iwe juu yangu, unisamehe, unitakase na unisaidie, na ufute jina langu katika waizi wa fungu la kumi na wasiojua utaratibu wa kuheshimu madhabahu, kutoa sadaka pamoja na zaka.
Ninaomba huruma yako iwe juu yangu. Unisamehe, unitakase na unisaidie. Na ufute jina langu katika waizi wa fungu na wasiojua utaratibu wa kuheshimu madhabahu, kutoa sadaka pamoja na zaka.
Ee Mungu ukanirehemu, unisamehe kwa uzembe wangu wote wa mwisho.
Ee Mungu, unisamehe kwa uzembe wangu.
Amepona. Yesu amsaidie. Yaani yeye hana dogo. Ashi. Tafuta, itafute. Na Tomaso atasema na kuchezea mchezo. Mimi hizi zinaitwa original, sema original hizi. Unasikia tena?
Bega hili na hili huku vyote.
Viko sawa sasa hivi?
Bega hili na hili nasikia macho huku kulikuwa kunauma kuzito sana.
Vyote viko sawa? Hebu kimbia kidogo mpaka kuna la kurudi. Yaani mlipowaambia hata makofi ya mimi nilichotaka nataka nizunguke hivi kama jogoo, hapana. Siku hizi ni papo kwa hapo. Uwe mwaminifu wa toa zaka. Na wewe unaweza ukalichukua juu juu, sijui useme mimi na nabii wangu sijui Nigeria na wapi, atakushinda. Ila kuweza kabisa. Mungu huwa anaheshimu kila nchi, amempa mtu.
Amina.
Umenielewa bwana?
Amen.
Yaani hawezi akatokea South Africa aka control hii anga, never.
Amina baba.
Yaani kila nchi Mungu ameishusha mtu.
Amina.
Na ndio sababu kwa ajili hili Mungu amemuinua mama yenu. Ila kwa sababu uelewi, sema amina. Mungu anagawa mgao mwanangu.
Baada ya kupokea uponyaji hao, Bishop Dunstan Maboya aliwasisitiza watu kujua Kuwa na moyo wa kuweza kumtolea Mungu, aweze kutofautisha kati ya zaka na fungu la kumi. Aliomba sana hawa walioponywa wajitahidi sana kwa njia zote watakazoweza waweze kumtolea Mungu fungu la kumi na sadaka, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamponya mtu, vinaweza kawa ni moja ya source ya deliverance, mtu kuweza kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo alisisitiza sana watu wawe watoaji, watu waweze kumtolea Mungu, kwa sababu unapotoa hiyo pesa inavyoingia kanisani sio kwamba inakwenda kwa watumishi wa Mungu, bali inaenda kufanya kazi ya Mungu.
Na wewe kwa macho yako na umeona hizi ishara Mungu amezifanya kwa makusudi, na ninasema asante. Watoto wako nimewapa neno lako na wamelipenda, wamejua kwamba limetoka kwako, na ndio sababu wamesimama hapa mbele. Ninachoomba ni rehema juu yao, ukawarehemu watoto wako hawa, ukawalinde, ukawatunze na kuwahifadhi. Magonjwa yote nyemelezi yanayowatafuta yote yakakwame. Na magonjwa yote ninakwenda kuyahukumu sasa, hayana mamlaka ya kuwatesa watoto wako hawa. Baba Mungu, sijawahi kukuomba hata siku moja ukaacha kujibu. Kila nilipokuita Mungu ulionekana.
Ndio Bwana.
Basi naomba ukaonekane kwa watoto wako hawa na ukafanye jambo jipya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ukabarikiwe na Bwana. Mungu wa Israeli akakubariki uingiapo na utokapo, na Mungu wa Israeli akakutendee mema. Uaminifu na upendo wa Bwana ukasimame pamoja nawe. Mungu akafanyike tunu kwako, ukapate rehema na ukarehemike katika yote unayoyafanya. Bwana Mungu akakupe wepesi katika mambo yako yote. Uaminifu na upendo wa Bwana uende pamoja nawe, usipungukiwe na jambo la aina yote, bali Mungu akakupe nguvu ya ziada, akakutetee na kupa haja za moyo wako wote, na neema yake ikapate kufunika katika Yesu Kristo Bwana wetu, na wote tuseme amen.
Ukitaka kufika katika kanisa la Mlima wa Moto unapanda magari ya Mwenge. Ukishafika Mwenge unashuka Mwenge Mataa. Ukifika Mwenge Mataa kuna barabara ya kwenda Coca-Cola, kiwanda cha Coca-Cola. Basi ukifuata ile barabara moja kwa moja unaweza ukalikuta kanisa la Mlima wa Moto. Pia kuna magari yako mahali pale, kuna bajaji ziko mahali pale, kuna pikipiki ziko mahali pale. Unaweza ukachukua, nauli ni ndogo sana ya kufika kanisani. Njia nyingine ambayo unaweza ukatumia ni ambao kanisa la Mlima wa Moto imeweza kuandaa. Unaweza ukafika katika kituo cha mabasi cha Makumbusho, utaona magari ya Mlima wa Moto, au ukafika Mwenge utakuta magari ya Mlima wa Moto, hiyo sehemu ya mataa hapo Mwenge. Unaingia mle ndani, ni bure, huna nauli yoyote ambayo unaweza ukalipia. Kwa ukiingia mle watakufikisha kanisani, na ibada ikiisha unarudishwa nyumbani. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, na Mungu afanye miujiza hapo ulipo. Pokea muujiza wako.